Kwanza nishukuru sana, na mimi kwa jina langu naitwa Mohamed Said Mohamed. Watoto wa mjini wananiita Dimwa, ni jina langu lakini liko mbali. Hali ya Dr. Mwinyi katika miaka mitano hii kiuchumi, hali imepanda kama mlivyosikia, na uchumi wetu umepanda hadi sasa kwa 7.2%. Unakaribia kwenda zaidi, na ukiangalia vile tulikotoka kwenye alipokuwa kwenye serikali alipoingia tulikuwa na matatizo makubwa ya COVID, lakini baada ya COVID uchumi wetu umepanda sana. Lakini nini hasa kilichopandisha uchumi wetu? Kikubwa, sekta ya utalii imepandisha uchumi wetu, hasa kwenye ile filamu ya Royal Tour. Baada ya kumalizika, tumekuwa watalii wanamiminika kwa wingi, na ukiangalia hata private charter kutoka Italy kuja Zanzibar zimekuwa nyingi kwa sasa, kutoka Chechnya tunapata nyingi sana kwa sasa. Hali kadhalika uchumi wetu umekuwa kulinganisha na zamani, kama tulikuwa tukitegemea zao la karafuu peke yake. Hata hivyo bado zao la karafuu tumelipandisha na inategemea bei ya dunia ya iko juu vile vile, nao ndio maana tunakwenda na chumi nyingine baada ya kutangaza uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kama mnaona ni sekta mtambuka, imejaliwa na mambo mengi sana. Tukiwa kwenye sekta hizi zetu za utalii wa fukwe, lakini kuna utalii nyingine za bahari ambazo tunazifanya sasa hivi. Wengi kwa madiver wanakwenda kwenye snorkeling na mambo mengine mengi. Hayo ndio yanayotubeba Zanzibar. Lakini ndio maana sasa tukaona baada ya kuja kwa pesa za COVID tukaweza kutengeneza miundo mbinu mbalimbali. Ukitengeneza miundo mbinu ndiyo sasa uchumi unaweza kukua, kwa sababu mfanya biashara anafanya kazi, anafanya biashara kwa urahisi na bidhaa zinaweza zikaingia kirahisi, na ndio maana tukasema sasa tunakwenda kwenye kujenga bandari mpya, bandari ile ya Mangapwani. Ile bandari itakuwa multi-purpose, kwa maana ya sio ya bandari tu ya meli moja, itakuwa na bandari ambayo itakuweka container, bandari ya mafuta, bandari ya gas, bandari ya kuweka uvuvi, kwa sababu hapa Zanzibar tuna lack na kitu hicho. Tumezungukwa na bahari, lakini ukiangalia hatujatumia hasa bahari yetu kwa maana ya kujinufaisha sisi wenyewe kwa sababu ya kwenda bahari kuu. Meli zetu za bahari kuu ni ndogo mno, na ipo haja kama nilivyosema uchumi wa bluu kuangalia sasa kufocus na kuweza kwenda wavuvi wetu kwenye bahari kuu tukawawezesha. Boti ambazo zimewawezesha zinakwenda mbali, lakini bado hawajafikia hata nukta maili 200, bado hawajaweza kufikia huko, kwa sababu uvuvi wetu tunakwenda ni local, bado haujatufaidisha ipasavyo. Hapo ndio uchumi wetu umekuwa sana, na kwenye miundombinu mbalimbali ambayo tumeijenga. Sisi ukituuliza tunakwambia Dr. Mwinyi amefanya mambo makubwa. Au ukilinganisha na zamani, tumchukue Karume wa mwanzo. Karume wa mwanzo alifanya mambo makubwa, alijenga icon. Ukiingia tu Zanzibar unaweza ukaiona magorofa ya Michenzani, ukasema yes, Karume amefanya kazi. Lakini kila marais wetu kwa kila mmoja kwa nafasi yake amefanya jambo kubwa sana. Lakini ukimlinganisha Mwinyi na marais wote, utaona Mwinyi amefanya miundombinu mikubwa sana, yote ya barabara, amefanya ya shule, amefanya nini, ili mradi kila pahala ukimgusa Mwinyi. Ndio maana mwenyewe anasema uongozi ambao utaacha alama.
Kwa sasa tu kwenye sekta ya uchumi wa bluu tumeona tayari kwenye sekta ya uvuvi kuna ile ambayo mvuvi anavyoenda kuvua anajulikana hapa yupo sehemu fulani kwa ajili ya usalama wao. Je, kwa Zanzibar hiyo hali ikoje? Tayari kwenye sekta ya uchumi wa bluu mmeshaanzisha kwa ajili ya kufanya shughuli zima za uokoaji wa wavuvi?
Kwa mmoja mmoja bado, lakini ukumbuke kama hapa tunayo makao makuu ya Bahari Kuu. Bahari Kuu, makao makuu yake iko hapa Zanzibar. Bahati nzuri sana na mimi niliwahi kuwa naibu waziri kwenye sekta hiyo ambayo nilikuwa nikiongoza mimi na mwenzangu wa bara ambayo yuko kule Fumba. Sasa pale kuna VMS wanaita Vessel Monitoring System. Ile ndio inawamonitor wavuvi wote wakati huo, lakini bado nafikiri kuja kupewa GPS za kumuona mmoja mmoja bado, na hilo jambo liko kwenye pipeline, kwa sababu na hata wavuvi tunapowapeleka kwenye nje ya bahari kuu lazima tuwamonitor, kwa sababu wanaweza kupata ajali, wanaweza kupata jambo lolote, ili kuweza kuwajua rahisi. Lakini si hilo tu, hata meli nyingine za nje za uvuvi ama nyingine kama hazijapewa leseni Zinapita kwenye bahari yetu, basi tunaweza tukaziona vizuri sana na tukamweleza hapo unapovua sio maji yako, na kama hana leseni manake tunampiga faini.
Mheshimiwa Dimwa, tarehe 29 ni tarehe ambayo inasubiriwa kwa hamu ndani ya visiwa vya Zanzibar, swala zima la uchaguzi, lakini na Tanzania bara kwa ujumla, unaambiaje wana CCM, wa Tanzania wote kwa ujumla, lakini na wale ambao wanasema kwamba wao ni muda wa kufanya maandamano hiyo siku?
Mimi niwaambie tu kuwa wana CCM na wapenda amani wote, wapenzi wa chama chetu, kuwa siku hiyo ni siku ya kufanya maamuzi ya kuirudisha Chama cha Mapinduzi madarakani, ili wakiichagua CCM ndio wamechagua maendeleo, wakimchagua Dr. Samia ndio wamechagua maendeleo, na wakimchagua Dr. Mwinyi pamoja na viongozi wote wa bunge, wawakilishi, madiwani ndio wamechagua maendeleo. Wasiwe na hofu kwenye jambo hili, na mmsikia Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza nchi hii itakuwa shwari, na ndio maana katika zile R4 akaja na resilience, maridhiano, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunapenda maridhiano kila wakati, tuwe na wenzetu. Na kama mliona kamati kadhaa ziliundwa, bahati nzuri zote mimi nilikuwa mjumbe kwenye kamati hizo. Jamaa walichukua mpira wakatia kwa pani, nyingine nyingine tulikubaliana, lakini yote ambayo yanazungumzwa sisi tuko sawa, kwa sababu tunawaambia wenzetu twende, nchi hii lazima iwe na amani, na sisi hatuna mbadala kama Chama cha Mapinduzi na amani. Tunapenda sana, hata kama wana mahojiano, wanataka mashirikiano, wanataka kuelewana, basi waje, tutazungumza nao, lakini wananchi wasiwe na wasiwasi, wajitokeze mapema, waende wakapige kura tu. Na mimi nataka nikwambieni waandishi wa habari wote kuwa Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi mkubwa sana, na dalili kubwa ambazo tumeziona, mmeziona katika uzinduzi zetu za mikutano, wananchi wengi wanajaa kwa wingi. Jana wao walikuweko pale Mpendae, labda walipata watu 2.5. Bahati nzuri sana sisi Chama cha Mapinduzi mliiona Pemba ilivyofunguka, na zamani tunasema hebu twende kwenye mikutano wa huku tuwatoe huku, wa huku tuwatoe huku. Ile Pemba ilikuwa Pemba yenyewe katika mikoa yao yote miwili, na wote wa Pemba ndio wale. Zamani huwezi kuvaa jezi za CCM Pemba, lakini leo watu wanathubutu kuvaa jezi za CCM Pemba, wanathubutu kwenda kwenye maandamano. Zamani hata kwenye misikiti imamu anakuwa wawili, safu moja na sali chama chengine na safu nyingine chama, lakini sasa hivi wako sawa tu, kwa sababu wengi ni mwamko wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tunawashukuru sana kwa kuelewa kuwa Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kitakacholeta maendeleo hapa nchini.
Shukrani sana.